Katika masomo yote ambayo umeyapata kutoka kwangu, leo ndipo nina somo zito ambalo nakuomba kwamba shikilia na utulie, na kwa uwezo wa Roho wa Mungu uweze kupokea yale ambayo nakuletea mbele zako. Somo letu leo kichwa chake ni kipindi cha Kufa na Kupona, na ni somo zito hakika. Tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, naomba kwamba Roho wako Mtakatifu aweze kutuelekeza tuyapate yale ambayo ni mapenzi yako tuyafahamu leo, yaweze kutujenga katika jina la Yesu. Amina. Andamana nami ni kuingize kwenye uwanja wa John F. Kennedy nchini Marekani. Huu ndio uwanja wa John F. Kennedy nchini Marekani. Kuna kisa ambacho kilitokea kwenye huu uwanja, kisa cha ajabu ambacho nataka nikusimulie, maana kinaingiana sana na somo letu la siku ya leo. Ulikuwa mwaka wa 1983, tarehe 31 ya mwezi wa 8, ambapo ndege ya shirika la Korea Airlines ilianza safari kutoka kwa huu uwanja wa John F. Kennedy ikielekea Seoul, South Korea. Ndege husika ninayo picha yake ambayo ni picha ya zamani ya mwaka wa 1980, na ningependa uione ndege ndiyo hiyo halisi kabisa. Ndege ya aina ya Boeing 747, registration number yake ikiwa 007. Abiria waliokuwa ndani ya hiyo ndege walikuwa 246 na wahudumu wa ndege 23. Pia kulikuweko na abiria 12 wa first class passengers waliokuwa wanahudumiwa vyema na wahudumu wa ndege.
Right, runway 31 left, Heavy 845.
Pia kulikuweko na watoto 22 wa chini ya miaka 12. Alikuweko pia mbunge mmoja wa bunge la Congress la Marekani wa Georgia State, Bwana Larry McDonald. Kwa ujumla ndege ilikuwa imebeba abiria 269. Hiyo ndege husika ilianza safari kutoka kwa uwanja wa John F. Kennedy ikielekea Seoul, South Korea, na ikaendelea na safari yake vizuri, alafu ikatua kwenye uwanja wa Anchorage huko Alaska ili iongezwe mafuta. Hapo Anchorage, Alaska ni sehemu ambapo madege makubwa makubwa mpaka leo hii yanapenda sana kunywa mafuta. Baada ya kupumzika na kutulia kwa muda, kwa sababu ndege iliwasili Anchorage, Alaska mwendo wa saa 10 jioni, ikafika muda wa kuondoka sasa kuelekea safari ya mwisho ya kuelekea Seoul, South Korea. Ndege ikapaa angani vizuri, na kwa wale ambao wamepanda ndege, mnaelewa ya kwamba huko angani kuna barabara za ndege, lakini kwa hizo barabara unaelekezwa na mawasiliano kutoka kwa ile tawa. Hiyo ndio tawa inayoelekeza marubani wanapoendesha ndege angani. Ndege ikapaa vizuri sana angani, ikawa imefika hali ambapo baada ya muda mchache, baada ya kuelekezwa vizuri na kushika barabara yake angani, mawasiliano yakaielekeza vile ambavyo ndege inaenda. Ndege ikaenda na safari vizuri ikielekezwa na mawasiliano, lakini jambo la kuhuzunisha, jambo la kusikitisha ni kwamba abiria hawakujua na hata marubani hawakujua ya kwamba mtambo wa mawasiliano uliokuwa unawaelekeza ulikuwa na kasoro. There was a faulty directional system ndio ilikuwa inawaongoza, na badala ya kuwapeleka Seoul, South Korea, yale mawasiliano yakawaelekeza moja kwa moja mpaka kwa anga ya Urusi.
Positive rate of climb.
Kwa wale ambao wana umri ambao unakaribia na umri wa Nebukadneza, wanakumbuka ya kwamba miaka ya 1980s kulikuwa na uhasama wa ubabe kati ya mataifa mawili ama madola mawili ambayo yalikuwa yanawania usuperpower. Dola moja likiwa dola ya Marekani na dola lingine likiwa ni Urusi. Kipindi hicho Urusi kabla haijaanguka ilikuwa a superpower.
Departure hello, this is Ground 942 heavy crossing 800, climbing 4000 feet.
Na usiku huo ambapo hiyo ndege inatembea kwenye anga ya Urusi, Urusi ilikuwa imepanga ya kwamba wanafanya majaribio fulani ya kijeshi ya kisiri.
7000.
Kwa hivyo wakafanya surveillance yao vizuri, wakaangalia, wakaona ya kwamba yale majaribio waliokuwa wanataka kuyafanya, wakaona ya kwamba sasa yanaweza kuanza.
7000.
Ghafla wanaona ndege kwenye anga. Wakasema, na ile ni ndege gani? Wakatuma ndege za kijeshi kadhaa Ziende kukagua kwamba ile ni ndege gani inapita kwenye anga letu na hatuna taarifa yake, na kipindi kama hiki cha muhimu sana kwenye majaribio yetu ya kijeshi. Ndege za kijeshi zikaruka zikafika karibu na ile ndege, wakawasiliana, wakasema ya kwamba tunaona ni ndege ya abiria. Aliyekuwa jemedari ambaye anaongoza wanajeshi wa angani, ambaye anaitwa kwa jina ama alikuwa anaitwa kwa jina General Kamensky, akasema hiyo ndege imefanya kosa kubwa la kuingia kwenye anga letu, kwa hivyo hiyo ndege idunguliwe. Basi yule mwanajeshi aliyekuwa na ndege ambaye aliambiwa ya kwamba ailenge ile ndege, akaweka rocket yake sawasawa, lile kombora sawasawa la kuangusha ndege ama kutungua ndege. Akalenga ile ndege, akalenga ile target na akailima ile ndege. Ndege ikafiringishwa na kuyumbayumba moja kwa moja ikatumbukia baharini. Abiria waliokuwa ndani ambao walikuwa abiria 269 wote walifariki, wote wakafa. Ila kuna abiria mmoja ambaye hakufa. Huyu ni abiria yupi na ilikuwa kuwaje? Huyu abiria ni Pastor Robert Smith wa kanisa la Seventh Day Adventist. Pastor Robert Smith ndiye yule aliyekuwa president wa nyumba ya uchapishaji ya Kiadventista ambaye inaitwa Review and Herald. Ndiye huyo Pastor Robert Smith. Huyo tu ndiye hakufa kwenye hiyo ajali ya ndege. Unaweza kushangaa ya kwamba ilikuwa kuwaje kwamba pastor yeye hakufa. Ilikuwa hivi. Pastor alisikia sauti ya Mungu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yohana 10 na mstari wa 27 ya kwamba kondoo wangu huisikia sauti yangu, nami nawajua, nao hunifuata. Kondoo wa Yesu huwa wanasikia sauti ya Yesu na wanaitambua na wanamfuata, na Yesu anawajua kondoo zake na anawalinda na anawatunza na anawapa uzima. Bwana asifiwe. Huyu pastor alisikia sauti ya Yesu kwa namna gani? Ni kondoo wa Yesu ambaye amezoea sauti ya Yesu, amezoea kuisikia, maana anampa Yesu muda mpaka amezoea sauti ya mchungaji wake. Kondoo ambaye amezoea sauti ya mchungaji akasikia sauti ya mchungaji. Ndege ilipotua kwenye uwanja wa Anchorage, Alaska, ikiongezwa mafuta, Pastor Robert Smith alisikia sauti ndani yake, ile sauti ambayo amezoea kuisikia, ikimwambia Pastor, get off this plane, shuka kutoka kwa hii ndege. Na alitambua akasema, hakika hii ni sauti ya Mungu. Akasikia ile sauti. Pastor alikuwa anaenda Seoul, South Korea. Akakatisha safari yake hivyo, akachukua begi lake, akatoka kwa ile ndege. Ilipofika saa 8:30 usiku, taarifa inatangaza ya kwamba ndege iliyokuwa inaenda Seoul, South Korea imelipuliwa na Urusi na abiria wote wamekufa. Ilikuwa mshangao kwa pasta, maana hakuwa anaelewa ni kwa nini Mungu alikuwa amemwambia ashuke kutoka kwa ile ndege. Mpaka leo hii Pastor Smith anasema ile air ticket ya ile ndege, ile tikiti ameitunza mpaka leo hii, hajawahi itupa. Na majasusi wale wapelelezi wa FBI walimtembelea mara tatu nyumbani kwake. Pastor, tuambie ni taarifa gani ulikuwa nayo, ni nini ulikuwa unajua ndipo ukakatisha safari yako hukuenda Seoul, South Korea na ile ndege? Ni information gani, ni taarifa gani ulikuwa nayo? Ilibidi pastor aeleze ukweli. Pastor alisikia sauti ya Mungu, na kondoo wa Mungu amejua sauti ya Mungu, na Mungu anaponena anajua hakika ya kwamba hii ni sauti ya Mungu. Nina sababu ambayo imenifanya nikuletee hiki kisa, maana tumefika kipindi cha kufa na kupona. Nataka nikuingize mbinguni. Kuna siri moja ambayo ilionekana, ambayo nataka nikuonyeshe, ndipo utaona vile haya mambo ambayo tunaendelea kusoma vile ambavyo yanaingiana.
Nataka tufungue na wewe katika kitabu cha Early Writings page 277 paragraph 1, ambapo Dada White alionyeshwa jambo ambalo sio kawaida mbinguni. Aliona malaika wakiwa na haraka ambayo sio ya kawaida. Katika hicho kitabu anasema, I saw angels hurrying to and fro in heaven, descending to the earth and again ascending to heaven, preparing for the fulfillment of some important event. Ya kwamba aliona malaika wakirukaruka kwa haraka sana, mbio sana mbinguni, huku na huku mbinguni, wakipaa kwenda mbinguni, wakishuka kuja duniani kwa haraka ambayo sio ya kawaida. Na neno linasema walikuwa wanaandaa ili unabii fulani, tukio fulani liweze kutimia. Unaposoma kwenda chini inasema baada ya hapo kulionekana kilio kikuu kimeanza, maana Roho Mtakatifu alionekana akishuka na kilio kikuu kikaanza. Sasa swali ni kwamba ni nini hiki ambacho kilisababisha, ambacho kilifanya malaika wawe na hari na haraka mbio mbio? Ni emergency gani ilikuwa hii? Maana malaika hawajui emergency. Kila jambo wanajua kinachoenda kufanyika na wanatumwa kufanya kazi. Lakini kwa hiki kipindi kuna emergency. Kuna shida gani? Shida iko kwa watu wa Mungu. Shida iko kwa kanisa la Mungu. Ndio maana malaika wanaonekana wakiharakisha kushuka duniani, kupaa mbinguni kwa haraka na mbio ya ajabu. Ni nini hiki ambacho kinaendelea mbinguni na kinaendelea duniani? Ama ni nini hiki ambacho kinaendelea duniani kinachosababisha hii haraka ambayo sio ya kawaida? Emergency ambayo imetokezea duniani na ambayo itatokezea kipindi hiki, maana hiki ndicho kipindi ambacho Dada White alionyeshwa, na utahakikisha pamoja nami kwamba hiki ndicho kipindi na hili tukio ni la kipindi hiki. Emergency ambayo imetokea, dharura ambayo imetokea ni kwamba kuna shida duniani. Shetani amefanya a surprise attack kwa watoto wa Mungu. Amefanya kitu ambacho tunaweza kuita ni ambush. Amewavizia na kuwavamia watu wa Mungu bila watu wa Mungu kujua, na imekuwa ni kama jambo la dharura. Unapoangalia katika mawindo yake ya kawaida, simba ananyemelea wanyama wa porini ambao wanataka kuwashika na kuwala. Anawanyemelea. Ona vile anavyowanyemelea, anawanyemelea wasimuone. Na kipindi ambapo wale wanyama wamefika mahali ambapo sasa wanakula nyasi vizuri, wanajua ya kwamba hakuna hatari, wanaona ya kwamba kuna usalama, hapo ndipo wanavamiwa. Ona vile wanavyotoroka baada ya kushtuliwa na simba, na hakika mmoja amekamatwa. Na huyo mmoja ambaye amekamatwa anawakilisha watu wa Mungu wa kipindi hiki cha mwisho ambao wanavamiwa na ibada ya alama ya mnyama ambayo inapatikana katika kitabu cha Ufunuo 13. Ufunuo 13 inasema ya kwamba watu wa Mungu watalazimishwa waweze kuabudu siku ya Jumapili ambayo itakuwa ndiyo alama ya mnyama na ambayo hivi karibuni inaenda kupitishwa. Shetani amekuwa akifanya mambo yake kisiri pole pole. Na hakika ona vile ambavyo watu wa Mungu watamenyana naye jamani, ona vile watu wa Mungu wanang'ang'ana naye, wanang'ang'ana na alama ya mnyama, lakini Bwana asifiwe, wataokolewa. Bwana asifiwe, wataokolewa vile ambavyo Danieli anatuambia katika kitabu cha Danieli 12 ya kwamba wote ambao majina yao yako kwenye kitabu cha uzima watakombolewa na wataponyoka kutoka kwa uvamizi wa shetani milele. Kuna mambo ya kisiri yanayoendelea duniani ya kuandaa kutangazwa kwa siku ya Jumapili kama siku ya ibada ya lazima ya serikali. Na kuna mipango ama kuna vikao vya kisiri ambavyo vinaendelea ambavyo ulimwengu haujui. Papa na washirika wake ambao ni wakuu wa dini pamoja na wakuu wa dunia wanaendelea kufanya vikao vya siri, mikutano ya siri. Na kwenye hii mikutano wanasaini mikataba ya kisiri ambayo itafanya watu waweze kulazimishwa kwa urahisi waweze kuabudu Jumapili itakapopitishwa. Hivi majuzi wamewashawishi watu, wamewalaghai kwa namna moja ama nyingine mpaka dunia nzima. Juzi tarehe 1 Imesaini mkataba wa afya ambao hata hawajui ni nini kiko ndani. Dunia haikujua ni nini imesaini. Na wasingizia? Hapana. Sikia vile mkuu mmoja wa dunia aliyetumwa aende kusaini alikuwa anasema, mbona mnatupatia document to sign na hatujasoma vile kanuni inavyosema, muwe mnatupatia hii document miezi 4 kabla tuipitie ndipo tuweze kusaini. Sikia vile anavyosema.
Congratulating the Honourable Member for Devizes for his timing of this important urgent question. Madam Deputy Speaker, repeatedly during this questioning session, the Minister has stated that we don't really know what shape the pandemic agreement or the accord or treaty is going to take. Madam Deputy Speaker, under Article 55, paragraph 2 of the WHO, the World Health Organization's own charter, it states that all member states must have a full draft of the amendments to treaties to be voted on 4 months in advance. Given that despite the fact that the WHO are breaking their own rules, they are insisting on moving forward with the votes in Geneva on the 27th of May on the pandemic treaty and the amendments to the international health regulations. Will the Minister join me and many others in calling for a deferment of those votes until this House and others around the world have had a chance to examine these very important details?
Hata baada ya kutoa hizo tetesi, dunia iliendelea na ikasaini huu mkataba wa afya. Huo ni hatari sana kwa sababu afya inahusika moja kwa moja na Jumapili, kwa sababu wanasema mkurupuko wa magonjwa na sana sana pandemics ni kwa sababu ya climate change, na tiba ama dawa ya climate change ni kufunga kazi Jumapili ndipo dunia iweze kupona climate. So huu mkataba wamesaini ndio imeweka dunia kwenye hatari zaidi, kwa sababu imefunga mataifa yote chini ya Umoja wa Mataifa ya kwamba chochote kitakachopitishwa na Umoja wa Mataifa hakuna nchi itaweza kupinga. Sasa wamejitia kitanzi. Acha nikulete nyumbani hapa karibu zaidi, ndipo nikufichulie siri ya kwamba huu mkataba wa afya una mambo. Unakumbuka ya kwamba swala la bima mpya ya afya ya Kenya, na niliona hata Tanzania, imekuwepo tangu ianze eti mwaka uliopita, lakini imesukumwa we, serikali ya Kenya ikasema hii itaanza mwezi wa 7, na hakuna sababu ambayo inakuingia kwa kichwa wanayopeana. Wanasema tu mwezi wa 7. Na sikia basi vile Tanzania walikuwa wanaulizia bima ya afya vipi. Sikia vile waziri alisema eti itaanza around mwezi wa 4 hapo, na Kenya walikuwa wanasema registration inaanza around mwezi wa 3. Tena wamesukuma we mwezi wa 7. Sikia vile Tanzania walikuwa wanasema.
Bungeni leo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba swali langu namba 27 liweze kupatiwa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Furaha Ntego Matondo maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sheria ya bima ya afya kwa wote ilipitishwa na Bunge tarehe 1 Novemba 2023 na Mheshimiwa Rais ameidhinisha sheria hiyo tarehe 19 Novemba 2023 na imechapishwa katika gazeti la serikali tarehe 1 Disemba 2023. Mheshimiwa Spika, serikali imeanza maandalizi ya kuanza kutumika kwa sheria ya bima ya afya kwa wote, ambapo kwa mujibu wa kifungu cha kwanza cha sheria ya bima ya afya kwa wote, waziri anaweza kuteua baadhi ya vifungu vya kuanza kutumika. Mheshimiwa Spika, baadhi ya vifungu ambavyo vinaweka mfumo imara wa kutekeleza bima ya afya kwa wote vimeainishwa na kuwasilishwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali, na sheria itatangazwa kwa kuanza kutumika kabla ya mwisho wa mwezi wa 4 mwaka 2024 kwa tarehe itakayotajwa. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Alafu Kenya wanasema inaanza mwezi wa 7. Ni kwa nini imekuwa ikingoja hii bima ya kimataifa isainiwe? Ina uhusiano wa moja kwa moja. Sasa Kenya wanatopoa siri. Unakumbuka tukiambiwa ya kwamba no SHIF registration, no state services.
Ya kwamba ikiwa hautarejista kwa hii bima mpya ya afya, hautaweza kupokea huduma zozote za serikali. Sio eti huduma za afya, huduma yoyote ile, iwe ni cheti cha ndoa, iwe ni cheti cha kuendesha gari, iwe ni chochote kinachohusiana na serikali, hakuna huduma utaweza kupata. Yaani hiyo ni no buy no sell. Halafu wakataka kuepa ya kwamba hiyo tumeweka kando, sio hivyo. Hiyo ni public relations, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hii bima ya afya ina uhusiano wa moja kwa moja na mswada wa afya uliosainiwa ambao una uhusiano wa moja kwa moja na sheria ya kupitishwa Jumapili ulimwenguni pote. Si muliona kipindi cha corona vile ambavyo Umoja wa Mataifa kupitia kwa WHO ndio ilikuwa inapeana policies za kukabiliana na corona. Na katika zile policies ambazo zilipitishwa, ni nini kiliathirika zaidi? Ibada. Hakukuwa na ibada makanisani, hata manyumbani, wala popote pale. Hakuna mikutano yoyote. Kwa hivyo huu mswada ama hii treaty ambayo wamesign juzi ina interest kubwa sana kwa kupitishwa kwa siku ya Jumapili, pamoja na mengi ambayo yanaendelea ya kisiri ambayo ulimwengu haujui, ambayo yatatuletea hiyo. Haya tunayoyaona na yale ambayo nimekuletea kwenye video zetu yanaonyesha ukaribu wa haya masuala. Ni kama moshi tu, lakini moto wenyewe uko ndani kwa ndani. Pia kuna haya makundi ya papa, hawa watu wa mkono wa papa ambao wamepanga maandamano duniani kwamba dunia iandamane Jumapili ipitishwe. Wameenda hatua zaidi, wamepeana proposal kwa Umoja wa G7, huu mkutano ambao utafanyika Italia mwezi huu wa sita tarehe around 13 14 hapo. Wameweka proposal ya kwamba iangaliwe kwamba dunia iweze kupitisha sabato yao. Na zaidi ya hapo kuna mkutano wa mataifa yote duniani mwezi wa 11, hii inaitwa COP29. Mataifa yote ya Umoja wa Mataifa wanakuja kuangalia suala la climate change na suluhisho lake. Tayari proposal imesukumwa hapa ya kwamba sabato yao ambayo ni Jumapili iweze kupitishwa. Sikia vile wanavyosema wenyewe, kwa sababu ukiona wanajitapatapa hivyo ujue wamemaliza mipango yote.
The 29th UN Climate Change Conference, or COP29, is set to take place in Baku, Azerbaijan from November 11th to 22nd, 2024. The conference agenda aims to tackle key challenges such as climate finance, emissions reduction strategies, and adaptation measures. To further combat climate change, a grassroots movement, the Weekly Earth Sabbath, proposes leaders put on the agenda at COP29 the global keeping of a weekly Earth Sabbath. COP29 in Baku presents a crucial opportunity for global climate action and cooperation. Together, we can shape a future where humanity coexists harmoniously with our planet, ensuring a thriving environment for all. Visit www.earthsabbath.world.
Tunaposoma katika kitabu cha 5 Testimonies, that is Testimonies volume 5 page 452 paragraph 1, inasema ya kwamba while men are sleeping, Satan is actively arranging matters so that the Lord's people may not have mercy or justice. Ya kwamba watu wanapokuwa wamelala, shetani anafanya mipango ya kisiri ili watu wa Mungu wasiweze kupata huruma wala haki. Mipango inaendelea kufanywa kisiri, mikataba inaendelea kusainiwa, mikutano inaendelea kufanywa wa kuweka mikakati na miradi na mipango ili haya mambo yatakapoanza ya ibada ya lazima, watu wa Mungu wasiweze kupata mtetezi wala namna ya kusurvive. Na ukiendelea paragraph inayofuata inasema, the Sunday movement is now making its way in darkness. The leaders are concealing the true issue. Ya kwamba hii issue ya Sunday inatembea gizani polepole, imejificha na wanaoileta wameifunika isitambulike kwamba ndio hiyo. Ndio maana unaona inafichwa ndani ya sheria za kiafya, ndani ya sheria za climate change. Hayo yote yanaileta karibu sana. Pia unaposoma katika kitabu cha Prophets and Kings page 626 paragraph 1 inasema, between the laws of men and the precepts of Jehovah will come the last great conflict of the controversy between truth and error.
Ya kwamba upinzani utakuwa kati ya amri za Mungu na amri za wanadamu katika vita kuu ijayo. Christians should be preparing for what is soon to break upon the world as an overwhelming surprise. And this preparation they should make by diligently studying the Word of God and striving to conform their lives to its precepts. Neno limesema ya kwamba shetani anataka kufanya a surprise attack, kuwavamia ulimwengu na Wakristo kwa ghafla. Na pia anasema ya kwamba katika kitabu cha Paulsen Collection page 333 paragraph 1 anasema ya kwamba kuna mipango ya siri ambayo inafanywa yenye maana kubwa sana kwa Wakristo. Sikia vile anavyosema: plans of serious import to the people of God are advancing in an underhand manner among the clergymen of various denominations. Kwamba mipango ambayo ina maana kubwa sana kwa watu wa Mungu inaendelea kufanywa kisiri na viongozi wa kidini ili nini kifanyike? And the object of this covert maneuvering is to win popular favor for the enforcement of Sunday sacredness. Ya kwamba hizi mbinu za kijanja wanazotumia, anayeelewa Kizungu ni anasikia hii vizuri. This covert maneuvering. So they are maneuvering, wanatumia maneuvers, ujanja mwingi ili kuleta Jumapili iweze kupitishwa. Ujanja mwingi. Kwa hivyo mipango ya kisiri yenye ujanja ndio inaendelea, na ndio maana unaona mbinguni kuna haraka, maana watu wa Mungu wamelala haya yakifanyika, na malaika wanafanya bidii ili waweze angalau kumuokoa Loti kutoka kwa Sodom asichomeke ndani. Nikimaanisha watu wa Mungu wale ambao angalau wameamka waweze kutiwa muhuri, waweze kutayarishwa. Na wanatumia mbinu gani hawa wanaotaka kutuletea Jumapili? Tumepata kwenye masomo yetu ya kwamba wanatumia mbinu tatu. Wanatumia hongo, watumie kupembelezwa, na mwisho watumie lazima. Great Controversy, page 592, paragraph 3. The dignitaries of church and state will unite to bribe, persuade or compel all classes to honor the Sunday. Wanatumia bribery, persuasion and compulsion. Sasa hizi mbili zinaendelea kisiri. Hii ya bribery, kupeana hongo, viongozi wa dunia kupewa hongo. Unaona wanapewa matokeni matokeni. Si mliona hata mzee wetu alikimbia haraka hivi huko, alikimbia haraka sana na akakuja na some tokens. Hivyo vitu ni aina ya persuasion, na kuna mambo ambayo wanaendelea kusign, wanaendelea kupitisha ambayo yatakuja kuumiza watu wa Mungu. Lakini mahali sasa tutakutana kwa uwazi ni sehemu ya compel ama compulsion, kwa kulazimishwa sasa. Katika hii dharura ambayo inaendelea kutokezea wakati watu wa Mungu wamelala, neno la roho ya unabii linatuambia ya kwamba Mungu amewaweka watu kwa workshop yake, awachonge chonge, awatayarishe ili haya yakitokezea wawe ya kwamba wako tayari. Mungu anaendelea kuwatayarisha wale walio na moyo wa kutayarishwa. Hauwezi kulazimishwa. Mungu hawezi kukulazimisha eti akutayarishe. Anakutayarisha if only you are willing to cooperate with Jesus in this work. Kama uko tayari kushirikiana na Yesu katika hii kazi ya kujitayarisha, atakutayarisha. Neno linatumia neno jiwe linalochongwa kutoka kwa migodi ama machimbo ya mawe ya kujenga. Mawe yanapotolewa kwenye kwari, hiyo ndiyo kwari na hayo ndiyo mawe. Ona vile ambavyo yako hayana shape nzuri, hayako square, hayawezi yakatumika kwenye jengo yakiwa hivyo. So yanachukuliwa mbele, yanapimwa vizuri sana, vipimo vinachukuliwa. Baada ya vipimo kuchukuliwa, mawe yanachongwa vizuri, yanakatwa vizuri, yanachongwa mpaka mwishowe yanakuwa mawe smart kama hayo, tayari kabisa kwa jengo. Hiyo ndio picha ya watu wa Mungu. Hivyo ndivyo wanavyotayarishwa ili waweze kuingia kwenye kipindi hiki kigumu kijacho na hatimaye waweze kuingia mbinguni. Neno linasema katika kitabu cha 3 Bible Commentary page 1154 paragraph 4 inasema By the mighty cleaver of truth, kupitia kwa kichongeo cha ukweli, the truth. Truth, kweli ndio neno la Mungu. Hiyo ndio anatumia kuchonga mawe kutoka kwa quarry. By the mighty cleaver of truth, God has brought his people as rough stones from the quarry of the world. Mungu amewachonga watu kutoka kwa machimbo ya dunia akitumia neno lake ambalo ni kweli. These stones must be squared and polished. Haya mawe lazima yachongwe na yawekwe square kabisa, yawe sawa. The rough edges must be removed. This is a painful process, but it is a necessary one. Without it, we could not be prepared for a place in God's temple. Kwa hivyo Mungu anayachukua haya mawe, anayachonga akitumia neno lake, anakuchonga wewe mtu wake, anaondoa uchafu wote kwa tabia mpaka unakuwa mtakatifu, uweze kustahili kuingia kwenye hekalu ama jengo la mbinguni. Na katika kitabu cha Child Guidance page 73 paragraph 1 anasema, we are now in God's workshop. Tuko kwenye workshop ya Mungu ambapo anatuchonga wale ambao wako tayari kuchongwa. Many of us are rough stones from the quarry, but as the truth of God is brought to bear upon us, every imperfection is removed, and we are prepared to shine as lively stones in the heavenly temple. Kwamba tunachongwa kabisa, tunaondolewa uchafu kwenye tabia, ndipo tustahili kusimama kipindi hiki kijacho na kuingia kwenye ufalme wa Mungu, ambapo ndio inaitwa kujengewa kwenye hekalu la mbinguni. Mawe yawe tayari. Na katika Christian Service page 147 paragraph 5 anasema, Seventh Day Adventists have been chosen by God as a peculiar people, separate from the world. By the great cleaver of truth, he has cut them out from the quarry of the world and brought them into connection with himself. Ya kwamba Seventh Day Adventists wa Sabato, Mungu amewachonga kutoka kwa machimbo ya dunia na anawachonga kwa ukweli wake, awanyoshe kabisa, wanyoke, wawe safi, waweze kuwa tayari kwa jengo la mbinguni, na anawaleta karibu naye ili wakae karibu naye. Yesu anakuleta karibu na yeye mpaka umfanane, akubadilishe uwe mtakatifu vile alivyo mtakatifu, uwe mkamilifu vile alivyo mkamilifu, ndipo uweze kustahili kuingia kwenye ufalme wa Mungu mbinguni, na pia kuingia kwenye hii vita kuu ijayo uweze kusimama. Bila hilo hautaweza kusimama kwenye hii vita kuu ijayo. Jambo la kuhuzunisha ni kwamba hawa wanaoshughulikiwa hivyo ni wachache wanakubali, wengine wana shida. Watu wa Mungu badala ya cooperate na Jesus waweze kutayarishwa, wako na vita. Seventh Day Adventist wamekuwa kama mbwa ambao wamerushiwa mfupa na adui, wanang'ang'ania mfupa. Ona, mfupa ndio huo, wanang'ang'ania mfupa, wanaendelea kuonyeshana makali ya meno yao kuhusiana na umiliki wa hiyo mifupa, na huko nyuma adui anaendelea na kazi yake, mwivi anaendelea na kazi yake. Waadventista wamekuwa kama umbwa wanaozozana hadharani mpaka dunia inashangaa ya kwamba ni nini kinaendelea kwa Wasabato. Ona, ndio hao wanachong'ang'ania ni mafundisho yao wenyewe. Seventh Day Adventists are fighting over their own doctrines, over their own teachings. Kila mmoja anasema mimi ndiye nina mafundisho ya kweli, mimi ndiye nafundisha kweli. Hapana, ni mimi ndiye nafundisha ukweli, toka hapo. Wengine wanasema General Conference imeharibika, toka huko ndani kuja hapa kwetu, sisi ndio viongozi wazuri hapa, sisi ndio tuna present truth. Na wale wengine wanasema hapana, sio hao, ni sisi. Kila mmoja sasa anajiona ya kwamba yeye ndiye ana ukweli kuliko mwingine yeyote yule. Hii mizozo ambayo imeongezeka kwa kanisa la Seventh Day Adventist imetajwa katika kitabu cha Second Selected Messages page 113 paragraph 3, ambapo neno la unabii linasema, a new life is coming from heaven and taking possession of all God's people. Uhai mpya unatoka mbinguni na kuwakamata watu wa Mungu. Bwana asifiwe. A new life from heaven. Watu wa Mungu wanaendelea kupewa maisha mapya. Lakini anasema, but divisions will come into church. Migawanyiko itaingia kanisani.
Na hakika ndio hiyo sasa. Anasema two parties will be developed, makundi mawili yatafanywa kanisani. The wheat and tares grow up together for the harvest. Ngano na magugu vyote vinaendelea kumea pamoja vikingojea mavuno. Neno la unabii linasema divisions will come in the church. Na hakika hiki ndicho kipindi hicho hicho alichoonyeshwa, na ndio maana unaona malaika wanafanya haraka kusudi waweze kuokoa hata wachache wale ambao wako tayari, waweze kutayarishwa, watumike kuwaita wengine, watumike kupeana onyo la mwisho ambao ni the loud cry kwa ulimwengu, wasiweze kuabudu mnyama. Anasema katika Testimonies from 6 page 400 paragraph 3 ya kwamba as trials thicken around us, both separation and unity will be seen in our ranks. Ya kwamba vile ambavyo majaribu yanazidi kutuvamia, migawanyiko na umoja vitaonekana katikati yetu. Ya kwamba wengine watajigawa waende huko na huko, lakini wale ambao wamesimama kwenye kweli wataendelea kuwa united, wataendelea kushikamana na kushikana kwenye ukweli. Na ni nini kingine ambacho shetani ameleta ndipo aweze kuvamia kanisa bila kutarajia? Linapatikana katika kitabu cha Manuscript Releases volume 13 page 332 paragraph 2, ambayo inasema the Lord will do a great work in the earth. Satan makes a determined effort to divide and scatter his people. Mungu anaenda kufanya kazi kubwa sana duniani, na shetani anapoona hilo anafanya bidii kubwa sana aweze kugawanya watu na kuwatawanya. Divide and scatter his people, aweze kutawanya watu wa Mungu, na hilo ndio limefanyika. He brings up side issues to divide minds from the important subjects which should engage our attention. Ameleta side issues, mambo ya kando ambayo hayahusiki na vita kuu ijayo, mambo ya kando ambayo hayana maana. Ndio Wakristo wa Adventist siku hizi wanasosania, ndio wanang'ang'ania kusudi aweze kuwamaliza, waweze kugawanyika na basi wawe finished. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba kipindi ambapo Yesu alikuja duniani mara ya kwanza, alipata migawanyiko kama hii hii ambayo iko kwa dunia sasa hivi, hii hii ambayo iko kanisani. Kwa kanisa la Wayahudi alipata kulikuwa na makundi. Kundi la kwanza lilikuwa la Mafarisayo, wale watu watakatifu. Kundi lingine la makuhani, wengine walimu wa sheria, wengine Wasadukai ambao walikuwa wanasema ya kwamba hata hakuna ufufuo wa wafu. Wengine walikuwa wanasema Yesu anakuja kama mfalme awafukuse Warumi aweze kuweka ufalme. Wengine wanasema anakuja kama mpiganaji, na neno linasema angezaliwa. Kila mmoja alikuwa na maoni yake, na wote walikuwa wanaquote Biblia. Wote walikuwa wanasema ya kwamba imeandikwa hapa, inasema hivi. Hata wale waliokuwa wanakataa ufufuo kwamba uko, walikuwa wanaquote maandiko. Waliokuwa wanasema ya kwamba Yesu anakuja kama mfalme aje kufukuza Wayahudi, aje kufukuza Warumi, walikuwa wanaquote Biblia. Wote walikuwa na mafungu, sio mchezo. Wanatumia hili fungu linagongana na lile, linagongana na lile, kusema ya kwamba ona, inasema hivi. Yesu alipokuja aliwaambia hivi katika kitabu cha Marko 12 na mstari wa 24, katika version ya Neno inasema, Yesu akawajibu, je, hampotoki kwa sababu hamfahamu maandiko wala uweza wa Mungu? You are erring. Mnakosa, mnapotoka kwa sababu you do not understand the scriptures nor the power of God. Hamuelewi uwezo wa Mungu wala maandiko. Wote walikuwa na mafungu, sio mchezo, na kila mmoja alikuwa anashikilia ya kwamba yeye ndiye ana haki, ndiye anafundisha kweli. Yesu alipokuja aliwaelekeza kwenye maandiko, na zaidi ya hapo, mambo aliyokuwa anayafundisha, matendo aliyokuwa anayafanya yalidhihirisha ya kwamba neno lilikuwa linasema nini. Na katika kipindi hiki tumekuwa na tatizo kama hilo. Kanisa limegawanyika kwa misingi ya mafundisho mbalimbali ya watu ambao wanashikilia ya kwamba wao ndio wanafundisha ukweli. Sasa kumekuwa na madebates mengi, mivutano mingi, mijadala mingi, misosano kwa sababu ya mafundisho. Na malaika mbinguni wanashangaa, wanakimbia, wanafika mbinguni, wanasema kule duniani kanisani kumeharibika, ona yanayoendelea. Ndipo Yesu anawapa instruction wafanye nini.
Hii misosano ambayo iko kwa kanisa la Mungu, Yesu hakushiriki. Yale makundi ya kusosana, Yesu hakushiriki kwa sababu kulikuwa na madebate. Neno linasema katika kitabu cha Mathayo 12 na mstari wa 19, he shall not strive, oro langu, he shall not strive nor cry, neither shall any man hear his voice in the streets. Hatagombana wala hatapiga kelele, wala hakuna atakayesikia sauti yake njiani. Umesikia? Kulikuwa na madebates kwenye street. Haya makundi, Masadukai, Wafarisayo, waandishi wa sheria, walimu wa sheria, makuhani, wote walikuwa na madebate, wanasosana kwenye streets. Mimi ndio najua imeandikwa hivi, lakini neno linasema Yesu hakushiriki kwenye hizo debate. Na kipindi hiki tuna makundi gani? Nataka usikie hili neno, maana hili ndilo neno ambalo limefanya malaika wanakimbia, wanafika mbinguni, wanarudi ili wapate hata mmoja ambaye amejitayarisha. Neno la unabii lilionyeshwa ya kwamba kuna shida ya madebate kanisani, na neno la unabii likaonya ya kwamba watu wa Mungu waepukane na debate. Sikia, sio yangu, sikia tu. Hata kama we ni mmoja wa debaters, sikia ushauri kutoka kwa neno la Mungu katika kitabu cha Testimonies Volume 5 page 708 paragraph 1 inasema, with those who have educated themselves as debaters, there is great danger that they will not handle the word of God with fairness. Kwa wale ambao wamejifunza, ni walimu ambao wamekuwa educated kuwa debaters, kuwa watu wa midahalo, kuwa watu wa mijadala, watu wa madebate, anasema hawawezi kulichukulia neno la Mungu kwa usawa. Alafu anaendelea kusema, in meeting an opponent, it should be our earnest effort to present subjects in such a manner as to awaken conviction in his mind, instead of seeking merely to give confidence to the believer. Ya kwamba unapokutana na mpinzani ambaye labda anapinga neno lako, msianze madebate, amekataa, umejisomea. Anasema badala yake mueleze taratibu, ndipo ndani ya mawazo yake, in his mind, kutokee kitu ambacho ameita conviction, uhakikisho, ahakikishiwe ndani ya mawazo yake, aone ya kwamba ukweli, this is the truth, awe convicted. Na hii conviction ndio inaleta conversion. Lakini mkianza kupishana, mimi ndio najua, mimi najua, hiyo mizozo mwishowe kitu kinachofanyika, wale ambao wanajua kudebate wanajisifu ya kwamba sisi ndio tumeshinda, na mwingine anaenda rohoni mwake akijua ya kwamba hapa hakuna kitu. Neno la Mungu limekataa watoto wa Mungu wasifanye madebate, midahalo, mahojiano, mijadala. Na sio hapo tu, katika kitabu kingine ambacho nataka nikusomee, anasema ya kwamba Roho Mtakatifu hayuko kwa watu wanaofanya midahalo, hawezi akawatumia, hayuko kwenye hiyo kazi. Katika kitabu cha Upward Look page 270 paragraph 2 anasema the Holy Spirit does not work with men who love to be sharp and critical. Roho Mtakatifu hafanyi kazi na watu ambao wanapenda kuwa sharp and critical, watu wakali na wakosoaji wakali. Anasema this spirit has been cherished in meeting debaters, and some have formed the habit of squaring off for combat. Hii roho ya ukali hii na machipishano na kukosoana imeonekana kwa watu wa madebate, watu wa midahalo, watu wa mijadala. Hapo ndipo inapatikana. Ni neno limesema. Na anasema hao wanakaa kama watu ambao wako tayari kwa vita. Na anasema God is dishonored in this. Ni Mungu ndiye anatiwa aibu kwa hayo. Keep back the sharp thrusts. Do not learn in Satan's school his method of warfare. Kwa hivyo neno la unabii limesema mambo ya mijadala, mambo ya madebate, mambo ya midahalo ni mbinu ya shule ya shetani, ni mbinu ya kishetani. Roho wa Mungu hayuko kwa hiyo mijadala. Na katika kitabu cha Upward Look Page 270 paragraph 3 anasema ya kwamba unapoingia kwenye debate, kwenye mijadala, kwenye midahalo, unaenda kukutana na shetani na malaika zake, ndio wako kwa hiyo mijadala. Upward Look page 270 paragraph 3 anasema, do not repeat the words of your opponents or enter into controversy with them. Usianze kuchipisha maneno ya wale ambao wanakupinga ama uanze kusosana nao ama kugombana nao. You meet not merely men but Satan and his angels. Unakutana na shetani na malaika zake. Kwa hivyo hii midahalo, hii mijadala, haya madebate ambayo yanaendelea, Roho Mtakatifu hayuko. Na cha ajabu ni kwamba hawa debaters, watu hawa mijadala midahalo, tayari washakataa Roho Mtakatifu. Tayari washamshusha Yesu cheo. Sio Yesu yule ambaye tunamjua kama Mungu muumba, ni Yesu ambaye ni wa mitaani huko, Yesu kiumbe kwao. Na Roho Mtakatifu hata hayuko, na hata Roho Mtakatifu ashapeana kisogo. Anasema katika kitabu cha Testimonies Volume 3 page 227 paragraph 3, anasema kwa sababu umeshindwa kubadilika, siri ambayo imekufanya usibadilike ni hii. The reason of this has been that, like the inebriate, you love the stimulus of these sensational meetings. You long for them as the drunkard longs for a glass of liquor to arouse his fledgling energies. Sababu ambayo imekufanya umeshindwa kubadilika ni kwa sababu umezoea mijadala kama vile ambavyo mlevi anavyozoea pombe. Kabla hajaonja pombe, nguvu yake inaisha. Na wewe umezoea mijadala mpaka kabla haujaipata unakuwa kama mlevi. Kwa hivyo watu wa midahalo, watu wa mijadala wamekuwa walevi na ni ulevi wa kiroho. Neno linasema these debates which create an excitement, hii midahalo mijadala hii ambayo inasisimua tu, are mistaken for zeal for God and love for the truth. Watu wanajidanganya eti sasa tunapenda ukweli, tunapenda neno la Mungu, sasa tunaleta mjadala ndipo watu waone ukweli uko wapi. Anasema ya kwamba that is a mistaken zeal. Hii ni juhudi ambayo imekosea, imekosea kabisa. Mungu hayuko kwa hizo debate. Anasema ya kwamba hiyo sio kazi ya Mungu wao watu wanafanya, na kutoka huko nyuma tumesoma ya kwamba hiyo ni kazi ya shetani na malaika zake. Alafu anasema you have been almost destitute of the Spirit of God to work with your efforts. Na anasema karibia hata umekosa Roho wa Mungu katika juhudi zako. Na ni kweli watu wa mijadala ni kama wamepeana kisogo, ama Roho Mtakatifu amewapa kisogo, amewaacha wasosane mitaani kwenye streets. Na kwa sababu hii vita imekaribia, kuna jambo ambalo mtumishi wa Mungu alionyeshwa. Aliona mlinzi amesimama na futi ya kupima, kuwapima watu. Hawa watu wanaososana, hawa watu wanaojadiliana, hawa watu wanaopishana. Aliona tayari sentinel amesimama, mlinzi amesimama na futi kupima watu wanaoingia kwenye chumba fulani, ambalo hilo chumba linawakilisha ufalme wa Mungu na pia kwenye kazi kuu ijayo mbele zetu. Hawa watu wanaososaniwa, hawa watu wanaososana ndio wanapimwa. Ndio maana unaona hii haraka inafanyika kusudi apatikane hata mmoja ambaye anastahili. Wacha tusome neno la unabii linasemaje ndipo uelewe vizuri. Katika kitabu cha First Selected Messages 109 paragraph 2 anasema, in my dream a sentinel stood at the door of an important building and asked everyone who came for entrance, have ye received the Holy Ghost? A measuring line was in his hand, and only very, very few were admitted into the building. Ukisoma kwenda chini, anaonyesha kwamba huyo sentinel ni Yesu mwenyewe. Anasema katika ndoto nilimuona mlinzi amesimama kwenye mlango wa jengo kubwa, na akamuuliza kile aliyokuwa anataka kuingia kwa hicho chumba, je, umempokea Roho Mtakatifu?
Na alikuwa na futi ya kupima aone kama umepokea Roho Mtakatifu. Na anasema ni wachache sana, wachache sana ndio waliruhusiwa kuingia kwenye hilo jengo. Hii futi ni hukumu ya walio hai, Waadventista wa Sabato. Hukumu ya walio hai inaanza na sisi, na ndio tunapimwa tuonekane kama tumestahili kuingia kwenye vita kuu. Huyu mwenye futi ambaye ni Yesu anapoanzisha hukumu ya walio hai, ndio maana malaika wanakimbia, wanafika mbinguni wakirudi, maana hukumu ya walio hai imeanza na Wasabato hawajui, hawajajitayarisha. Sasa wanapimwa waonekana wanaostahili. Migawanyiko kanisani, mizozo kanisani inawafanya Wakristo wakufe kiroho, wasiweze kustahili. Wanapopimwa kwenye hukumu wapatikana kwamba hawastahili kuingia kwenye vita kuu wala kwenye ufalme wa Mungu. Na anasema ya kwamba hii migawanyiko inaletwa na watu kama Dathani, Kora na Abiramu. Mnakumbuka wale waliambia Musa ya kwamba Musa, usidhani ya kwamba wewe tu ndiye kiongozi, hata sisi ni viongozi. Na ndilo hilo hilo ambalo tunalo leo hii. Wacha nikusomea kwanza ndipo nikupatie taswira kamili. Katika kitabu cha Last Day Events page 173 paragraph 2 anasema, the history of the rebellion of Dathan and Abiram is being repeated and will be repeated till the close of time. Who will be on the Lord's side? Who will be deceived and in turn be deceivers? Anasema ya kwamba ile rebellion ya Dathan na Abiram itarudiwa na itazidi kurudiwa mpaka mwisho wa rehema. Watu watajitokeza miongoni mwetu wakisema ya kwamba hata sisi ni viongozi. Hii ndiyo shida ambayo tunayo kwa kanisa la Laodikia. Laodikia wanasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha na sijapungukiwa na chochote, sihitaji chochote, ninajua ukweli, nina kila kitu. Angalia makundi ambayo tunayo kanisani sasa hivi. Kila kundi linalojitenga linasema ya kwamba sisi ndio tuna present truth, wale hawana. Na hao wanasema sisi ndio tuna present truth, sisi, wale hawana. Kelele nyingi wanasema viongozi wa kanisa wa General Conference, hao sio viongozi. Mungu amewatoa kwenye uongozi, sasa kuja kwetu sisi viongozi. Wanasahau ya kwamba katika uongozi wa kipindi cha kanisa la mwisho, hiki kipindi kinaitwa kipindi cha Laodikia. Laodikia ni Laodikia. Hauwezi ukatoka kwa Laodikia. Hata ukijitenga sasa hivi uanzishe kanisa lingine tofauti na Seventh Day Adventist, na wewe ni Mwadventista wa Sabato, useme ya kwamba sasa hili kanisa langu ni zuri kuliko la General Conference, sasa kuja hapa, hiyo bado ni Laodikia, kwa sababu tuko kwenye kipindi cha Laodikia. Na kama wewe ni kiongozi wa hilo kundi lako ama genge lako, wewe ni kiongozi wa Laodikia. Lawama zote za Laodikia ni zako. Ule uchi unaosemwa ni wako. Lile vazi ambalo linatakikana uvae ni wewe ndio unaambiwa. Ile dawa ya macho wewe ndio unaambiwa ujipake dawa ya macho. Kwa hivyo usiseme ya kwamba viongozi wa Laodikia ni General Conference, eti na viongozi wengine wa madhehebu mengine ama makundi mengine ama magenge mengine ambayo yamejitenga na kanisa, ya kwamba wao ndio wako safi kuliko viongozi wengine wa kanisa. Wanajidanganya na wanadanganya. Wamekuwa kama Dathan, Kora na Abiramu. Kuna makundi mengi katika kanisa ambayo yanadai ya kwamba wao ndio wana present truth kuliko General Conference ama makundi mengine. Hata wanasonda vidole wakisema ya kwamba General Conference imetekwa na Jesuits na kipindi hicho hakijafika. Tusoma ya kwamba kitafika rehema itakapofungwa. Wanasema General Conference imetekwa na Jesuits, na hao wenyewe ndio wanatumika na Jesuits kuleta mgawanyiko kanisani. Makundi mengi ambayo wanasikia anasema tokeni kwa General Conference, tokeni kwa kanisa la Seventh Day Adventist, kuja hapa, hapa ndipo kuna ukweli. Hao ndio majesuit kabisa. Maana kazi ya Jesuits ni kugawa. Kazi ya majesuit ni kuligawa kanisa. Na wanatumia makundi ambayo yamejitokeza kanisani kuweza kuwagawanya watu. Hakuna mahali utaenda useme ya kwamba uko salama. Mahali gani hapo? Sikia vile neno linasema. Hakuna kutoka ndani ya kanisa. Ingawa wengine wana definition yao ya kanisa. But hata udefine kanisa namna gani, hauwezi ukatoka kanisani ujitenge useme ya kwamba sasa sisi tumekuwa SDA remnant. Hii ndio remnant kabisa, eh? Ile nyingine sio remnant. Ama wengine waseme sisi ni Davidian. Kuna wengine wanaitwa Davidians na wao wanasema ndio wana ukweli, hata wao ndio Elijah.
Elijah wa mwisho. Kuna wengine ndani ya Davidians tena wanajiita branch. Kuna wengine wanaita majina mengine mengi, na kila mmoja anadai ya kwamba yuko kweli, na anasema ya kwamba toka hapo kwa General Conference kuja hapa kwetu, sisi ndio tuna ukweli. Leta zaka na sadaka kwetu, acha kupeleka huko huko hakuna ukweli. Nani amekupatia certificate ya kutoka mbinguni ya kwamba wewe sasa ndio unafundisha ukweli? Sikia vile Dada White anakuuliza na umujibu. Katika kitabu cha First Manuscript Releases page 354 paragraph 1 anasema, it seems impossible that anyone who had a genuine experience in the faith should suggest such erroneous applications of scripture as applicable to God's commandment keeping people. Ya kwamba mtu ambaye anajua ya kwamba ana ukweli ama amejifunza ukweli na ana imani safi, hawezi akaambia watu eti neno la kusema eti come out of her my people, eti neno eti tokeni kati yake watu wangu, eti hapo hao watu wanaitwa kutoka kwa kanisa la Mungu ambalo linatunza amri za Mungu. Anasema, supposing this spurious message is the one everyone must hear for this time, come out of her my people, where shall we go to? Unawapeleka wapi? Tuende wapi hapo? Where shall we find the purity, goodness and holiness, where we shall be secure? Where is the fold where no wolves will enter? Ni wapi hapo utawapeleka ambapo sasa ni safi, patakatifu, ambapo hakuna wanafiki, ambapo mbwa mwitu hawataingia, eh? Ni kanisa gani hilo utatengeneza kipindi hiki cha sasa useme eti ndicho safi sasa, watu watoke kwa kanisa la Wasabato ama watoke kuwa chini ya uongozi wa General Conference, ndipo wache kwako eti sasa wewe ndio una ukweli? Utawapeleka wapi hapo? Anasema yule ambaye amekuwa na a genuine experience hawezi kuwa na madai kama hayo. Na ndio maana unaona neno linasema ya kwamba viongozi wenu, viongozi wako ndio wanaokupotosha. Hao viongozi wa makundi na magenge mbalimbali, pia na viongozi hata wa kanisa la Seventh Day Adventist wengine, na viongozi wengi wa makundi mbalimbali na magenge mbalimbali ambayo yako ndani ya kanisa, hao viongozi wanakupotosha. Katika kitabu cha Isaya 3 mstari wa 12 inasema, enyi watu wangu, viongozi wenu wanawapotosha, wanawapoteza njia. Viongozi wenu wanawapotosha. Hata hao hao viongozi wametoa imani ya watu kutoka kwa maandishi ya Dada White. Leo nazungumzia makundi ambayo yako kando, ambayo yameleta mgawanyiko wa kimafundisho katika kanisa la Seventh Day Adventist. Wamefanya watu wamepoteza imani kwa maandiko ya Dada White, kwa sababu tuseme kundi kama hili ambalo linadai ya kwamba hakuna Roho Mtakatifu, eti Yesu aliumbwa, wanapoambiwa kwamba kuna utatu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wanaposomewa maandiko ya Dada White ambayo yako bayana kabisa, maana Dada White ameandika na tulisoma katika lile somo la Utatu Mtakatifu, maandishi ya Dada White yako very clear.
Runway 31 left down. Heading 4.
Anafundisha ya kwamba kuna watu watatu kwenye uungu. Hawa viongozi wa haya makundi yanayopinga hilo wanasema ya kwamba Dada White hakuandika hivyo. Hayo maneno eti kuna three persons yaliongezwa, yameongezwa na majesuit ama yameongezwa na viongozi wa kanisa. Ina maana kwamba basi hatuwezi tukaamini maandiko ya Dada White sasa hivi, kwa sababu hatujui ni kipi kiliongezwa na ni kipi hakikuongezwa. Ina maana ya kwamba sasa hatutakuwa na confidence ikiwa kweli haya maneno yaliongezwa, na ukweli ni kwamba hayakuongezwa, ni Dada White mwenyewe aliandika, lakini wao wanadai hapana, hiyo sio lugha ya Dada White.
Clear takeoff, runway 31 left.
Sasa sijui kama wao walikuwepo kipindi Dada White akiwa hai wakaona akiandika, lakini wamefanya imani ya watu kwa maandiko ya Dada White imepotea, kwa sababu wana question, wanasema writings za Sister White zilikuwa edited ndipo sionekane kwamba zinafunza Utatu Mtakatifu, na ni kwa sababu zile statements zinawakata kama wembe.
Takeoff thrust set.
Ni kwa lugha safi wanajaribu kuleta statements zingine za kujaribu kugonganisha na zile kwa namna ambayo itafanya sasa Dada White ajigonganishe mwenyewe, lakini wao ndio wanajigonganisha.
80 knots.
Dada White is very clear kwenye suala ya kwamba kuna Roho Mtakatifu na kuna Yesu ambaye hakuumbwa, Yesu mwana wa Mungu milele na milele na milele, toka milele mpaka milele.
1.
Ameandika hivyo kwenye maandiko yake kwa lugha safi inayoeleweka.
Rotate.
Na hilo Dada White alionyeshwa, maana katika kitabu cha Last Day Events page 178 paragraph 2 anasema, it is Satan's plan to weaken the faith of God's people in the testimonies.
Positive rate of climb.
Next follows skepticism in regard to the vital points of our faith, the pillars of our position.
Yes, Yankee departure radius
Alionyesha kwamba uongo wa shetani wa mwisho ama plani yake ya shetani ni kuwafanya watu imani yao itoke kwa maandishi ya roho ya unabii.
Departure, hello, this is Skyline 4 Yankee, climbing 4,000, yeah. Climb 11,000.
Alafu anasema kitakachofuata baada ya imani kutoka kwenye maandiko ya roho ya unabii, kinachofuata ni watu kuanza kupinga mafundisho yetu ya msingi, hizi doctrinal beliefs ambazo wengine wanapinga, haya mafundisho ya kimsingi, fundamental beliefs zetu. Anasema ya kwamba watu wataanza kupinga tena, na hilo limetimia. Ndio naona sasa Wasabato wanasosania kabisa juu ya fundamental beliefs. Hapana, pioneers walikuwa wanaamini hivi, na tunaamini kile ambacho kimeandikwa na kimekamilika ndicho tunakiona kwenye roho ya unabii na kwenye maandiko matakatifu, ndicho tunachokifuata.
110 degrees, 5.
Alafu anasema Last Day Events page 177 paragraph 5, the very last deception of Satan will be to make of none effect the testimony of the Spirit of God.
Flaps selected.
Satan will work ingeniously in different ways and through different agencies to unsettle the confidence of God's remnant people in the true testimony. Atatumia ujanja, atatumia mbinu ang'oe imani ya watu kutoka kwa maandiko yake. Kama hiyo sasa, hii ya kusema eti maandishi ya Dada White yaliongezwa ndipo yafundishe Trinity ama Utatu Mtakatifu.
Flaps selected.
Hii ni mbinu ya shetani ya kufanya watu imani yao itoke kwenye maandiko ya roho ya unabii. Neno la Yesu linawaambia uko uchi, unahitaji vazi ambalo ni haki ya Yesu. Unahitaji utakaswe, uwe na tabia safi ya utakatifu ambao utaingia mbinguni. Unahitaji imani ambayo imepitia kwenye moto, imani ambayo ina upendo, ndio inafananishwa na dhahabu. Na unahitaji dawa ya macho ambayo ni neema ya Mungu iweze kukufanya uweze kuona. Uwe ni kipofu, mtu wa kuhurumiwa. Na Yesu anasema ya kwamba cha ajabu, kwenye hili kanisa ambalo lina mizozo na ambalo linaenda kufungiwa rehema na ambalo shetani amelenga mizinga yake aweze kuigonga vile ile ndege iligongwa, hawa ambao wamelengwa wanadai ya kwamba wao wako sawa, na kumbe Yesu yuko nje ya milango yake. Anasema, tazama nasimama mlangoni na pisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Ya kwamba Yesu yuko nje ya makundi yetu, ya vikosi vyetu, nje ya magenge yetu na makundi mbalimbali ambayo yamejitenga, na nje ya kanisa. Yesu amesimama pale nje na anapisha. Na anayesikia sauti yake, Yesu anaingia kwake, ndipo anakula naye, naye pamoja naye. Yaani Yesu anamfanya sasa anakuwa vile anavyotaka. Vile yule Pastor Robert Smith alivyosikia sauti ya Yesu, akatoka kwa ile ndege, akasimama kwenye haki ya Yesu, ndipo akaweza kuokolewa. Na wewe ukisikia sauti ya Yesu, utatoka kwenye dhambi, kwenye Ulaodikia, tabia ambayo ni ya uchi, ya upofu, ya umasikini wa kuhurumiwa, uvalishwe haki ya Yesu, uweze kuingia kwenye ufalme wa Mungu, na zaidi ya hapo uweze kuingia kupeana onyo la mwisho ambalo inatakikana kwamba ulimwengu uweze kuonywa ya kwamba watoke wasiweze kuabudu mnyama na alama yake. Na tumepata ya kwamba ile ndege ilipotoka kwenye uwanja wa Anchorage, Alaska, iliongozwa na a faulty directional system. Viongozi waliokuwa wanaielekeza ya kwamba sasa enda huko, enda fuata hivi, kumbe ni kasoro. Ndio hawa viongozi wengi wamejaa kwenye kanisa la Wasabato, wanakuelekeza kwenda huko, wanakuelekeza kwenda huko, kumbe wanakutoa kwa Yesu kwenye imani safi, na hatimaye utapatikana kwenye enemy territory. Utajikuta kwenye shetani, unapambana na shetani.
Na utazama kwenye upotefu, upotee na shetani, kwa sababu umejitenga na the truth. Wewe unapata wapi muda wa misosano? Wakati ambapo wengine wanamulilia Yesu ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, wewe unatoa wapi uwezo na macho ya kuona dhambi za wengine? Ndizo unatangaza kwenye mitandao ya kwamba kiongozi fulani ana dhambi fulani, mtu fulani ana dhambi fulani. Wewe unaona za kwao, lakini za kwako haujatangaza kwenye mitandao. Neno la Mungu linasema ya kwamba jione dhambi zako uweze kujirekebisha kwanza, ndipo uweze kuona za wenzako. Na kama umeona dhambi kanisani, iseme kwa utaratibu wake na kwa upendo, ndipo marekebisho ama mabadiliko yaweze kufanywa. Wewe unapata muda wapi? Wengine hatuna muda kama huo, tunajililia ya kwamba tumepungukiwa. Sisi tuko watu wachafu, hatuna haki ya Yesu. Tunamulilia ya kwamba Yesu, tunataka haki yako, tunahitaji haki yako, tunahitaji Roho wako Mtakatifu, tunahitaji utakaso, tunahitaji muhuri wako, ndipo tustahili kuingia kwenye ufalme wako. Wewe unapata wapi muda wa midaharo na mijadala na madibeti? Katika maandiko ya Roho ya Nabii inasema ya kwamba tendo la mwisho ambalo tena linafanyika sasa hivi tunapojiandaa kuingia kwenye kipindi cha vita ya alama ya mnyama ni kutikiswa kwa kanisa. Neno la unabii linasema ya kwamba aliona kanisa likitikiswa katika kitabu cha Testimonies Volume 1 page 179 paragraph 3 anasema, I was shown the people of God and saw them mightily shaken. Some with strong faith and agonizing cries were pleading with God. Aliona kanisa likitikiswa kwa nguvu, lakini akaona wengine ambao walikuwa na imani wakimulilia Mungu, wakimuomba Mungu kabisa kanisa lilipotikiswa. Na kanisa kabla halijaingia kwenye vita kuu ya alama ya mnyama, there must be a shaking. Na hiyo shaking inaendelea sasa hivi vile ninavyoongea na wewe. Anasema ni nini kinaleta hii shaking? Anasema ni mafundisho ya uongo number 1, kwa sababu kuna mambo kama matatu. Jambo la kwanza, mafundisho ya uongo. Manuscript Releases Volume 11 page 206 paragraph 2. God's Spirit has illuminated every page of the Holy Writ, but there are those upon whom it makes little impression because it is imperfectly understood. Roho wa Mungu amemulika kila ukurasa wa neno lake takatifu, lakini kuna wengine ambao haliwaguzi kwa sababu hawalielewi. Alafu anasema, when the shaking comes by the introduction of false theories, these service readers anchored nowhere are like shifting sand. Anasema ya kwamba kutikiswa kutakapoingia kwa namna ya kuletwa kwa mafundisho ya uongo, hawa wanaosoma neno juu juu tu hivi, ambao hawana nanga popote, hawana pa kushikilia, wanakuwa kama mchanga unaoteleza. They slide into any position to suit the tenor of their feelings of bitterness. Wanaingia, wanateleza na kuingia kwenye upande wowote ambao unaingiana na ile hasira walio nayo. Kumbe ni hasira ndio inafanya watu wanaingia kwenye makundi mbalimbali katika kanisa la Wasabato. Kwa sababu labda ana hasira na ndugu yake fulani, ana hasira na kikundi fulani, labda ana hasira na kiongozi fulani wa kanisa, ama ana hasira na uongozi fulani. Sasa anataka ingie huko, ndipo wale waona ya kwamba hata mimi ninaweza kuwa kiongozi hapa. Kumbe ni hasira ndio inafanya watu wanaingia kwenye makundi. Lakini amesema ya kwamba hawa watakapoingia kwenye hao makundi itakuwa ni kwamba wamekuwa shifted out tayari, wameshatoka. Anasema jambo jingine ambalo linawatoa watu kwenye mafundisho ya kweli, ama jambo ambalo litawatikisa watu ama litashake kanisa, anasema ni ukweli kuhubiriwa na watu waukatae. Anasema, I asked the meaning of the shaking I had seen and was shown that it would be caused by the straight testimony of the true witness to the Laodiceans. Hii ambayo tumesema ushauri wa shahidi wa kweli Yesu kwa Walaodikia hawa wanaososana, hawa wanaososania mafundisho yao.
Huu ushauri wake anaowapatia jinsi ambavyo wanatakikana watakasike, wawe watu watakatifu wenye haki ya Yesu na wenye imani safi. Huu ushauri ndio utaitikisa kanisa. Kivipi? Anasema, this will have its effect upon the heart of the receiver and will lead him to exalt the standard and pour forth the straight truth. Mtu ambaye anapokea huu ushauri, mtoto wa Mungu ambaye anasikia hili neno na anamruhusu Yesu anaingia na haki yake na imani yake na dawa ya macho, na anamsafisha na mfanya mtakatifu, atainua bendera ya kweli. Alafu anasema, some will not bear this straight testimony. Wengine hawatavumilia huu ukweli. They will rise up against it. Watainuka kuupinga. They will rise up against it and this will cause a shaking among God's people. Kwa hivyo ni Wasabato kupinga ukweli na wengine kuupokea. Wanaopinga utakatifu wanashikilia dhambi katika kanisa la Wasabato, hao ndio watatikiswa watoke. Lakini wale ambao wanashikilia neno, wanashika imani ya kweli, wamemshikilia Yesu, wamejisalimisha kwa Yesu, anawatakasa na kwa neema yake anawafanya washindi juu ya dhambi, anawafanya wanakuwa sinless, ambao wamevalishwa haki ya Yesu ambalo ndilo vazi jeupe lisilo na doa, sinlessness. Hao ndio watasimama na wengine watakuwa shaken out. Na jambo jingine ambalo anasema katika kitabu cha Counsels to Writers and Editors page 40 paragraph 1, anasema God will arouse his people. Mungu atawaamsha watu wake. If other means fail, heresies will come in among them which will shift, separating the chaff from the wheat. The Lord calls upon all who believe his word to awake out of sleep. Anasema ya kwamba Mungu anawaamsha watu wake. Mungu akishindwa kabisa na mbinu zingine kuamsha watu wake, unajua atakachokileta, ataruhusu mafundisho ya uongo yaingie kwenye kanisa. Hayo ndio sasa yata shift watu, ndio yatapepeta kanisa. Kila mtu aingie kwa kundi lake, wa kweli waonekane, wapatikane, wasimame, watiwe muhuri, waendeleze kazi, wengine wakiendelea na mizozo na ibada za uongo baada ya rehema ya Wasabato kufungwa. Unaona vile ambavyo watu wanajitoa kwenye ukweli. Watu hawasomi neno walishike. Watu hawajajisalimisha kwa Yesu. The problem with our believers, with our members, ni kwamba hawajajisalimisha kwa Yesu ili Yesu awaokoe waweze kupata haki ya Yesu. Wanafikiria ya kwamba sasa mimi nikitoka chini ya kanisa niende kwa lile kundi huko, nijiunge na lile kundi, lile ndilo lina kweli. No, the truth is in Jesus. Jesus is the truth. Yesu ndiye kweli. Yesu ndiye wokovu. Yesu ndiye utakaso. Yesu ndiye atakuvalisha haki. Yesu ndiye atakushindia dhambi. Yesu ndiye atakutia muhuri. Yesu ndiye kila kitu. Yeye ndiye atakufikisha mbinguni, na sio hawa viongozi wa magenge na makundi mbalimbali ambao wanadai ya kwamba sasa toka hapo kuja hapa, hapa ndipo kuna ukweli. Na unapokuwa huko unaamini ya kwamba sasa niko kwenye kweli. You are not in the truth if you are not in Jesus. Kama hauko ndani ya Yesu na Yesu hayuko ndani yako, basi hauko kwenye ukweli. Shika imani safi ya Yesu, hiyo ndiyo itakufikisha mbinguni, na sio viongozi wa kanisa wala wa makundi yako wala magenge yako. Watakaoshinda dhambi, wale ambao watasikia sauti ya Yesu. Ile anasema ya kwamba kondoo wangu husikia sauti yangu. Neno linasema ya kwamba watatubu dhambi zao, watasamehewa, watamwagiwa Roho Mtakatifu na wapate nguvu na uwezo kama wa Pentekoste, waweze kupeana kilio kikuu, waweze kuwalilia watu, waweze kutoka kwenye ibada za uongo za Babeli. Hili lilionekana na manabii wawili, na hapo ndipo nakupeleka nikuonyeshe niweze kumalizia hapo. Nikuache mahali salama ya kwamba uko penye usalama kwa Yesu Kristo, kwenye topa ya kweli, ukiwa umesamehewa, ukiwa umeketi kwa Yesu, uweze kustahilishwa na kutiwa nguvu, uweze kuingia kwenye kilio kikuu.
Nilikuonyesha tangu mwanzo ya kwamba kipindi ambacho tumefika ni kipindi ambapo malaika wanafanya haraka sana kuona kama kuna mtu hata mmoja ambaye yuko tayari aweze kuokolewa, asiweze kupotea. Maana kila mtu sasa ameingia kwenye kikundi chake na mambo yake na maisha yake na usingizi wake, vile ambavyo tumesoma. Nabii wa Mungu ambaye anaitwa Zakaria alionyeshwa kipindi ambapo kanisa itakuwa na revival and reformation, a revival of true godliness. Aliona Wakristo wa kweli wakiwa wamebadilishwa kabisa na wamekuwa tayari. Hilo ndilo tumaini ya kwamba hata kama tulisoma huko ya kwamba yule mlinzi alipopima watu aone ni nani wako na Roho Mtakatifu, na alipata wengine wamemkana Roho Mtakatifu tayari. Anasema ni wachache walipatikana. Lakini hawa wachache Mungu atawatumia kama alivyotumia kikundi cha Gideoni na kazi itamalizika. Katika kitabu cha Zakaria 12 na mstari wa 10 hadi 14 anasema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu amuombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Ya kwamba Mungu atawamwagia watu wake roho wa kuomba na roho wa toba. Watamtazama Yesu ambaye dhambi zao ndizo zimempa majeraha. Watamulilia na kumuombolezea ya kwamba dhambi zangu ndizo zimekujeruhi. Watalia kwa namna ya toba kwake, wataomba msamaha kwake. Maana anasema ya kwamba atawapa roho ya kuomboleza na roho ya kuweza kutubu na kusikitikia dhambi zao. Anaendelea kusema, siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu huko Yerusalemu, kama maombolezo ya Hadadrimon katika bonde la Megido. Nani watakuwa wanaomboleza kwa ajili ya dhambi zao ambazo zimemjeruhi Yesu? Nayo nchi itaomboleza, kila jamaa peke yake. Jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao. Jamaa zote zilizosalia, kila jamaa peke yao na wake zao peke yao. Kwa hivyo hilo neno linasema ya kwamba ni hawa watakuwa wanaomboleza huko na kuomba, na wale huko na wale huko. Haya makundi ambayo yametajwa yanamaanisha ya kwamba sio eti ni kanisa lote litaamka. Ni watu wachache wachache, mataja hawa jamaa zao na wake zao, kando kando kando, huyu hapa, huyu huko na huyu huko. Kumaanisha ya kwamba yule ambaye atakuwa amerevive and reform in the church, yule ambaye atakuwa na revival of true godliness ama primitive godliness, ile ambayo neno linatuambia la unabii, wale ambao hakika watabadilika na walishike neno kweli na watakasike kwalo, watu ambao watarepent, watatubu dhambi zao na kuziacha, watamuombolezea Yesu na kumulilia ya kwamba ukweli dhambi zangu ndizo zimekujeruhi. Watatubu dhambi na watajitenga na dhambi, wataachana na dhambi, huyu akiwa hapa na mwingine huko na mwingine huko na mwingine huko. Ndio maana amesema hizi nyumba amezitaja, nyumba mbalimbali hapa na pale. Na hawa amesema ya kwamba watapokea Roho wa Mungu. Hawa wachache, haya makundi ndio watakaopata nguvu waweze kumaliza kazi. Na Dada White aliwaona kwenye njozi ambayo alionyeshwa, aliona Roho Mtakatifu akishuka. Lakini kwanza aliona vile ambavyo itakuwa. Aliona vile ambavyo watu watajitazama, waone upungufu wao wa Kilaodikia, waone uchi wao, waone upofu wao wa macho, waone umasikini wao, ndipo waweze kumulilia Yesu aweze kuwavalisha haki yake ifunike uchi wao, aweze kuwafungua macho, wawe na upendo, watubu dhambi vile ambavyo wanafunzi wa Yesu walivyotubu kipindi cha Pentekoste.
Wataomba ndugu zao msamaha ambao wamewakosea. Watawasamehe ndugu zao ambao wamewakosea. Hawatakuwa na chuki miongoni mwao. Hawatakuwa na vikundi vikundi miongoni mwao. Watashikana na kushikiliana. Maana ni watu ambao Roho Mtakatifu amewajilia, na watakuwa tayari waweze kutumika kwenye kilio kikuu. Kwenye hiyo njozi ambayo anaenda kukusomea kwa Kiingereza, Dada White aliona kwamba ni jambo ambalo alionyeshwa, akaambiwa ya kwamba hili lingetokea na ndilo mbingu inangojea lifanyike. Mbingu inataka kulifanya hili, na sasa hivi kipindi hicho kimefika. Ile njozi ambayo tulisoma pale mwanzo ya Early Writings ilisema ya kwamba niliona malaika wakikimbia huko na huko mbinguni kwa haraka sana, wakijitayarisha kwa jambo fulani kutimia. Na hilo jambo ni kupitishwa kwa sheria ya Jumapili ambayo imepitishwa kwa ghafla kwa watu wa Mungu. Kwa watu wa Mungu ndipo iko ghafla, na pia ndipo Roho Mtakatifu ashuke, watu wa Mungu waweze kupata nguvu, waweze kuita watu waseme ya kwamba come out of her my people, watoke kwa makanisa ya Babeli, wasiweze kupokea muhuri na hatimaye wasiweze kupokea mapigo saba ya Mungu. Sasa ndipo unaona ile passage inayofuata katika Early Writings inasema ya kwamba aliona kilio kikuu kipeanwa. So hizi harakati za kisiri ambazo zinafanywa za kuweza kupitisha Jumapili ndizo zinasababisha malaika wanakimbia hapa na pale, ili watu wa Mungu wale ambao wana roho ya kubadilika waweze kutumika. Wale ambao wamesikia ushauri wa shahidi wa kweli katika ufunuo na wako tayari kubadilishwa waweze kutumika. Ndiyo maana hiyo haraka inafanywa, na ndio maana nilikwambia ya kwamba ni kipindi cha kufa na kupona. It's a do or die. Sio mchezo, sio bahati nasibu. Wakati wengine wamelala, wakati wengine wanasosana, wakati wengine hawajajitayarisha, wengine hakika wanazidi kujitayarisha. Nami nataka niwe miongoni mwa wale wanaojitayarisha. Nawe nataka uwe miongoni mwa wale ambao wamejitayarisha na kutayarishwa. Na hakika mwisho tutashukuru tuseme ya kwamba Bwana tunakusifu, maana hii ni kazi yako. Wewe ndio umefanya haya na sio sisi. Wacha sasa nikusomee hiyo njozi kwa Kiingereza, usikilize uone vile alivyoona ya kwamba ndivyo ingekuwa, lakini ndivyo itakavyokuwa. Kipindi hiki sasa haya ndiyo yatatimia, na Roho Mtakatifu atakuja na watu wa Mungu waanze kufanya kazi. Katika kitabu cha Testimonies Volume 8 page 104 paragraph 1, ni njozi aliyoiona huko St. Helena, California, January 5, 1903. Alionyeshwa ya kwamba watu wa Mungu kipindi hicho walikuwa hawafuati njia ya Mungu. Shida iliyokuwa na ambayo iko kwa watu wa Mungu mpaka sasa ni kwamba hawafuati njia ya Mungu, na pia hawatembei kulingana na nuru ile ambayo wamepewa. Watu wanajua kweli, lakini hawaishi kulingana na ile kweli ambayo wanajua. Ndio inafananishwa na nuru, hawatembei nuruni kulingana na nuru ambayo wameipokea. Na akaona ya kwamba watu wamekataa kujinyenyekesha mbele za Bwana. Watu wana kiburi na hawajajinyenyekesha, hawako humble mbele za Mungu. Sasa aliona ya kwamba walikuwa huko Battle Creek na wamekusanyika huko kwenye mkutano fulani. Sasa sikia basi vile alivyoona kwenye hiyo njozi. Kwenye njozi aliona kwamba we were assembled in the auditorium of the tabernacle. Prayer was offered, a hymn was sung, and a prayer was again offered. Most earnest supplication was made to God. The meeting was marked by the presence of the Holy Spirit. The work went deep, and some present were weeping aloud. One arose from his bowed position and said that in the past he had not been in union with certain ones and had felt no love for them, but that now he saw himself as he was. With great solemnity, he repeated the message to the Laodicean church. Because thou sayest, I am rich and increased with goods, and have need of nothing. In my self-sufficiency, this is just the way I felt, he said. And knowest not that thou art wretched, And miserable and poor and blind and naked. I now see that this is my condition. My eyes are opened. My spirit has been hard and unjust. I thought myself righteous, but my heart is broken, and I see my need of the precious counsel of the one who has searched me through and through. Oh, how gracious and compassionate and loving are the words, I counsel thee to buy of me gold tried in the fire, that thou mayest be rich, and white raiment, that thou mayest be clothed, and that the shame of thy nakedness do not appear. And anoint thine eyes with eye salve, that thou mayest see. Revelation 3 verse 17 and 18. The speaker turned to those who had been praying and said, We have something to do. We must confess our sins and humble our hearts before God. He made heartbroken confessions and then stepped up to several of the brethren, one after another, and extended his hand, asking forgiveness. Those to whom he spoke sprang to their feet, making confessions and asking forgiveness. And they fell upon one another's necks, weeping. The spirit of confession spread through the entire congregation. It was a Pentecostal season. God's praises were sung, and far into the night, until near morning, the work was carried on. The following words were often repeated with clear distinctness. As many as I love, I rebuke and chasten. Be zealous therefore and repent. Behold, I stand at the door and knock. If any man hear my voice and open the door, I will come into him and will sup with him and he with me. No one seemed to be too proud to make heartfelt confession, and those who had led in this work were the ones who had influence, but had not before had courage to confess their sins. There was rejoicing such as never before had been heard in the tabernacle. Then I aroused from my unconsciousness, and for a while could not think where I was. My pen was still in my hand. The words were spoken to me. This might have been. All this the Lord was waiting to do for his people. All heaven was waiting to be gracious. Hii ndiyo kazi ambayo Roho wa Nabii alionyesha ya kwamba ifanyike, ndipo watu wa Mungu waweze kupokea Roho Mtakatifu, watubu dhambi zao, wasikie neno la kweli, walishike, watembee nuruni, waungame dhambi zao na makosa yao kwa wenzao, waweze kuungama dhambi zao na kusiacha, na ndipo wataweza kupokea Roho Mtakatifu, waweze kutumika kwa kazi ya kupeana ujumbe wa mwisho. Hii ikifanyika, japokuwa ni wachache, lakini hii imani ni safi ambayo itaitikisa dunia. Na neno linasema ya kwamba huu mwamko utatokezea kwa hakika, na watu wa Mungu watajazwa na Roho Mtakatifu na wataweza kupeana ujumbe wa mwisho. Na sio eti ni wote wataamka, ni wachache. Anasema katika First Selected Messages page 122 paragraph 1 and 2, are we hoping to see the whole church revived? That time will never come. Kama unatarajia uone kanisa zima likiamka, huo wakati hautafika. There are persons in the church who are not converted. Kuna watu kanisani ambao hawajabadilika, and who will not unite in earnest prevailing prayer, ambao hawataungana na wenzao katika kufanya maombi ya bidii na juhudi kabisa, na ambao hawajabadilika. Anasema we must enter upon the work individually. We must pray more and talk less. Tuombe zaidi na tupunguze maneno. Hii kelele midomo midomo hii, mapishano mapishano, machipishano, tuachane nayo. Tuweze kuhakikisha ya kwamba tumebadilishwa kwa neema, tuweze kumfanana Yesu. Tupate muda wa kufanana na Yesu.
Ndipo tutaweza kutumika kwenye hiki kipindi cha mwisho. Hiyo ndiyo habari ambayo ni ya kufa na kupona. Sasa we ndio uchague utakufia kwenye kundi gani ama utaponea kwenye kundi gani. Uchaguzi ni wako. Kwa upande wangu nimekuacha miguuni pa Yesu. Maana anasema kondoo wangu husikia sauti yangu, vile Pastor Smith alivyosikia. Zoea kusikia sauti ya Yesu, ndipo hata atakapoita watu usikie sauti yake akiita utoke. Na kwa vile sasa nimekuacha miguuni pa Yesu, nataka nitoke niende kule nje, kuna taarifa naenda kukuletea. Usicheze mbali. Kama hauja subscribe, subscribe. Ndipo nikileta hii taarifa iwe inakufikia haraka. Wacha niende huko nje nisikie ni yapi yanayoendelea, alafu nikuletea habari. Usije ukafamiwa by a surprise attack, vile shetani anavyopenda kunyemelea watu wa Mungu, lakini wewe hata kupata. Acha niende nikuletea taarifa. Mungu akubariki.